Asante sana, asante sana, asante sana. Asante, asante. Basi asante, ni mara moja tu, ni mara moja. Ukigusa mara moja, ukishindwa maana yake umeshindwa. Asante. Asante. Jamani, ofa yangu imeshindikana, naomba nichukue hela yangu.
Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, ushirikiano ambao mlikuwa mnawapa walimu wa shule ya msingi hapa, ushirikiano huo huo ama na zaidi, mwende mkawape walimu wa sekondari kwa wale wanafunzi ambao watapata bahati ya kwenda kule sekondari. Tuna ushahidi mkubwa sana kwenye matukio ya mienendo mibovu ya wanafunzi wa Kitomondo Sekondari. Kwa asilimia zaidi ya 80 ni wanafunzi wanaotokea Utende. Mwisho juzi tulikuwa tuna kesi pale Katani, karibu wanafunzi 7 wenye mienendo mibovu pale Kitomondo Sekondari ni wanafunzi ambao wanatokea Utende. Kwa hiyo tusingependa sana hii tabia iendelee. Tujitahidi sana kuwapa ushirikiano walimu. Wanafunzi wengi wanaotokea huku ndio wanaoishia chaka, hawafiki madarasani. Na wanafunzi ambao mnahitimu, wahitimu mnanisikiliza? Naomba sana mjiepushe na matukio ya mienendo mibovu. Wengi wenu mkifika kwenye kidato cha pili mnaharibikiwa kweli kweli. Sasa naomba mbadilike. Safari yenu ya kielimu haijaisha. Na miaka 7 ambayo mmeivuka kwa usalama, mwende mkaivuke miaka 4. Na kuna miaka mingine inawasubiri kwenye safari ya kielimu. Kwa hiyo mjiepushe sana kwenye hilo, na wazazi tunaomba mtoe ushirikiano mkubwa sana kwa walimu kwa hatua kule sekondari, lakini kwa ofisi ya elimu kwenye ngazi ya kata.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
La saba twaaga, hatuna hata la kufanya. Kwaherini, kwaherini, la saba twaaga, hatuna hata la kufanya. Kwaherini zetu twaaga, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Tulikuwa na nyinyi nyote kwa muda mrefu sana, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaherini, kwaherini, la saba twaaga, hatuna hata la kufanya. Kwaherini, kwaherini, la saba twaaga, hatuna hata la kufanya. Kwaherini walimu wetu twaaga, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Tulikuwa na nyinyi nyote kwa muda mrefu sana, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri, kwaheri na mkungu, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri Anita, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri, kwaheri na bado, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Robati, kwaheri na Ng'ala, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri, kwaheri na Maroma, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri mwalimu wetu twaaga, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Tulikuwa na nyinyi nyote kwa muda mrefu sana, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri, kwaheri na Mungu, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri Mariamu, kwaheri na Anita, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri Gilibati, kwaheri na Mbano, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri Robati, kwaheri na Mandala, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya. Kwaheri na Zaki, kwaheri na Fatuma, twaaga kwa huzuni, hatuna hata la kufanya.
Waheshimuni walimu wenu pamoja na wazazi. Mbili, ziheshimuni sheria na kanuni za shule mkiwa shuleni au nyumbani. Tatu, zingatieni masomo darasani. Nne, ndugu zetu wa kike, jiepusheni na mahusiano mabaya. Tano, ndugu zetu wa kiume, kucheza PS ni marufuku. Na mwisho, tunawatakia maisha mema ya shule. Kwaheri, kwaherini, kwaheri, kwaherini, la saba twawaga, tuna hata la kufanya. Kwaheri, kwaherini, kwaheri, kwaherini, la saba twawaga, tuna hata la kufanya.
Three, to mention the names of animals and fruits. Number four, to talk about a balanced diet. Thank
My name is Isaka Yasini Zonda. I am 10 years old. I am standard 4 pupil in Utende Primary School. I'm here to explain main color of the world. This is yellow, this is white, this is green, this is red, this is blue, this is black. Thank you.
My name is Adamu Mgendi John. We are here to mention names of animal and fruit. This is lion, cat, elephant, dog, cow, giraffe, and zebra. Thank you.
My name is Asia Mohamed Mrope. I am 11 years old. I am standard 5 pupils in Utende Primary School. We are here to mention the names of animals and the fruit. This is watermelon, this is mango, this is pawpaw, this is banana, this is orange, this is pineapple. Thank you. My name is Evelina Mikaeli Gervas. I'm here to explain about a balanced diet. A balanced diet is a food which contains the variety of food stuff. Thank you.
My name is Jimmy Allen Mlosi. I am 12 years old. I am standard 6 in Utende Primary School. I am here to explain the variety of foodstuff are carbohydrate, protein, fat and oil, vitamins and minerals. Thank you.
My name is Rema Ivan Amosi. I am 12 years old. I am standard 5 pupils in Utende Primary School. Carbohydrates. The blood energy in body which in helping this carbohydrates, the blood in energy in body which help is for working, walking and playing. Thank you.
My name is Shedrack Abubakari Edwardi. I am 12 years old. I am standard 5 pupils, Utende Primary School. The types of food rich in carbohydrates are cassava, maize, rice, and potatoes. Thank you.
My name is Mudi Jumanne Bakari. I am here to explain about protein. They help us in blood and reply our body. So
My name is Beda Walidi. I am here to explain the types of food, meat, food, chicken, egg, and milk. Thank you.
My name is Mwanema Miss Yusufu. I am 13 years old.
I am standard 6 pupil in Utende Primary School. Fat and oil. This help us to keep our body as warm and give us energy.
My name is Tatu Salum Itande. I am 12 years old. I am standard 6 pupil in Utende Primary School. Types of that they are only a coconut, groundnut, cashew nut, food flour, and milk. Thank you.
My name is Miriam Zakaria. I am here to explain about the vitamin. This help protect all bodies from diseases. Thank you.
My name is Zakaria Kibu Mfaume. I am here to explain about the vitamin. Types of food rich in vitamin are fish, eggs, carrot, and spinach. Thank you.
My name is Saidi Juma Abdalla Ali. I am 12 years old. I am standard 5 pupil in Utende P Primary School. A good meal must include at least one of eight type of food stuff. Thank you.
Karibu kwetu shuleni, mambo yapo ng'aring'ari, ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu.
Tulikuwepo shuleni miaka 7 kamili, hatukufanya uhuni, leo tunasema kweli. Tumefanya mtihani na yupo wa kufeli, ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Pongezi kwenu walimu, mmetulea vizuri. Mama yetu Mariamu umetupa ujasiri, kwa michezo na elimu wewe ni moja nambari. Ni kubwa mno huzuni
kuagana na wenzetu.
Mwalimu wetu Anita mpole na mkarimu, na wala kusita kutujenga kinidhamu. Elimu tumeipata na leo tunahitimu. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu, na tutakusahau mwalimu wetu Hereni, umelisongesha dau limefika ufukweni, na ukupenda dharau tulipokuwa shuleni. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Mwalimu wetu Fatuma, kwa heri ya kuonana, kwa kweli unajituma, hata Mungu anaona. Kamwe usirudi nyuma, endelea kupambana. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Kweli kaka, ukweli hautasahaulika, au kupenda tufeli, juhudi ukaziweka. Daima ulitujali, ulitupenda hakika. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Mwingira mama hodari, tunakuaga kwa heri. Tukifika sekondari utazipata habari zetu, mia si sifuri wala hatutaki shari. Ni kubwa mno huzuni na wenzetu.
kuagana
Tunapata na machungu kila tunapokutaja. Mwalimu wetu mkungu, wewe ni nambari moja. Hukuyapenda majungu kwenye ujenzi wa hoja. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Kama chakula kitamu basi supu kwa chapati, na ikiwa ni mwalimu basi mwalimu Robati. Katurithisha elimu ya lugha na hisabati. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Mwalimu Madaraheko, kazi kubwa umefanya, haukupenda viboko, makosa tulipofanya. Twapenda ucheshi wako kwa hekima kutuonya. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Wenzetu mnaobaki, zingatieni elimu. Walimu washike chaki na Mshike nidhamu, asiwepo akubaki mtihani ukihitimu. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Muheshimu walimu, kamwe msiwe jeuri. Utoro kwenu ni sumu, hapa tuna washauri. Mtakuja jilaumu mkidumisha kiburi. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Wazazi tupokeni, tunarudi majumbani. Tunasema hongereni, mmepambana jamani. Miaka 7 shuleni yote mlituamini. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Leo tunaahidi tumefanya mtihani, sisi sote ikibidi ni sekondari mwakani. Majumbani tunarudi, maandalizi fanyeni. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Mengi tumeshayasema na hapa twaishiria. Kina baba kina mama, muhimu kushangilia. Si vibaya kusimama, makofi kutupigia. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu. Mengi tumeyasema na hapa twaishiria. Kina baba kina mama, muhimu kushangilia. Si vibaya kusimama, makofi kutupigia. Ni kubwa mno huzuni kuagana na wenzetu.
Kwaheri, kwaheri, kwaheri jamaa, tutaonana yoyo Mola akipenda, tutaonana yoyo Mola akipenda. Kwaheri, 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 kwaheri jamaa, kwaheri, kwaheri, kwaheri jamaa, tutaonana yoyo Mola akipenda, tutaonana yoyo Mola akipenda. Kwaheri, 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 kwaheri jamaa, kwaheri, kwaheri, kwaheri jamaa, tutaonana yoyo Mola akipenda, tutaonana yoyo Mola akipenda. Kwaheri, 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 kwaheri jamaa, kwaheri, kwaheri, kwaheri jamaa, tutaonana yoyo Mola akipenda, tutaonana yoyo Mola akipenda. Kwaheri. Ndugu mgeni rasmi, sisi tulioko mbele yako ni wanafunzi tunaobaki hapa shuleni na tutaenda kuimba wimbo unaohusu kuaga kaka zetu na dada zetu. Asante. Wapendwa wetu, hivi leo tuna wageni, ni siku yenu mliotupangia. Masomo yote mliyopata darasani ni kazi kwenu yote kuzingatia. Wapendwa wetu, hivi leo tuna wageni, ni siku yenu mliotupangia. Masomo yote mliyopata darasani ni kazi kwenu yote kuzingatia. Wapendwa wetu, kwaheri, kwaheri, wapendwa wetu, kwaheri ya kuonana. Wapendwa wetu, kwaheri, kwaheri, wapendwa wetu, kwaheri ya kuonana. Miaka 7 hivi leo mmemaliza, mnakwenda zenu kidato cha kwanza. Mnakokwenda mkawe kielelezo, Utende yetu ipate kusifika. Miaka 7 hivi leo mmemaliza, mnakwenda zenu kidato cha kwanza. Mnakokwenda mkawe kielelezo, Utende yetu ipate kusifika. Wapendwa wetu, kwaheri, kwaheri, wapendwa wetu, kwaheri ya kuonana. Wapendwa
Wetu, kwaheri, kwaheri wapendwa wetu, kwaheri ya kuonana.
Na saba twaga jamaa, kwa shingo zetu upande.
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 Upande, upande, kwa shingo zetu upande. Upande, upande, kwa shingo zetu upande. Upande, upande, kwa shingo zetu upande.
Upande, kwa shingo zetu upande.
Kama tuliwakosea jamaa, tunaomba msamaha.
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 Makofi wakati wanakwaya wanatoka namna hiyo. Safi safi.
Msamaha, msamaha, tunaomba msamaha.
Wakati wanakwaya wanatoka namna hiyo na kuomba
Tunaomba msamaha.
Msamaha, msamaha, tunaomba msamaha.
msamaha, wasoma shairi kutoka darasa la 7 na
Kuja kwa ajili ya kuwasomea ngonjera ya kuaga kaka zetu na dada zetu. Asante.
Kwa kuanza na salamu, heshima kuzingatiwa, wote tawasalimu kwa uzima kujaliwa. Ndiyo siku ya muhimu, kwa hamu ilisubiriwa, mkayapate mavuno ya miaka 7 shule.
Furaha pia huzuni vimetawala moyoni, machozi yetu usoni yadhihirisha huzuni, walakini furahini kuondoa huzuni, mkayapate mavuno ya miaka.
Ilikuwa ni safari iliyojaa mateso, kama funzo la askari lenye mengi manyanyaso, nanyi mkatafakari kuvumilia mateso, mkayapate mavuno ya miaka 7 shuleni.
Ni juhudi ya ajabu iliyozaa matunda, mlitimiza wajibu kwa yale mema kutenda, mwalimu kutomjibu baya usofaa tenda, mkayapate mavuno ya miaka 7 shule.
Muhimu kukumbuka, vishawishi kuepuka, msije kujiweka kwenye vima vichaka, kutii watu hakika nyumbani mnapofika, mkayapate mavuno ya miaka 7 shuleni.
Dada nanyi kaka zetu, muwe vichwa vya jamii. Tanzania nchi yetu inahitaji watu, ili juhudi zetu ziwe mwanga wa jamii, mkayapate mavuno ya miaka 7 shule.
Kwa kudra za Mungu wetu leo mmefika hapa, na msimu wa chekatu baraka zidiwapa. Sekondari muwe watu ili msitoke kapa, mkayapate mavuno ya miaka 7 shule.
Ni mengi ya kuyanena, siwezi maliasema, ila Mungu atanena kwa mliotenda wema. Msichoke kufuatana na mzazi kwa mema, mkayapate mavuno ya miaka 7 shuleni. Na mbio za sakafuni huishia ukingoni, yamesemwa hadharani yale yaliyo kooni, myaishi maishani yaliyonena jamani, mkayapate mavuno ya miaka 7 shule. Wanangonjera tunawaga, wanangonjera bye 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 tunawaga.
Wanangonjera
Tunawaga,
wanangonjera bye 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 tunawaga.
Wanangonjera tunawaga, wanangonjera bye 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 tunawaga.
Wanangonjera
Tunawaga, wanangonjera
bye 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 tunawaga.
Wanangonjera tunawaga, wanangonjera bye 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 tunawaga.
Wanangonjera
asante sana, makofi.
Maisha ni mchakato mrefu, kwa hiyo mjitunze. Hatutaki kusikia habari za kuvuta bangi, za kuvuta sigara, za kunywa pombe.
za ukahaba. Hatutaki kusikia hilo. Nyie tayari mna upeo wa akili wa kufikiria na kuamua. Kozi ya preform 1, muombe mzazi wako akupeleke preform 1 ukasome angalau. Nimefurahi hapa mlionyesha onyesho kwa lugha ya Kiingereza. Naonekana mmeiva kiasi fulani. Hata mkienda sekondari hamuendi tena kupata shida sana. Zile ABC unazifahamu. Lakini kama kuna fursa hiyo ya kuweza kujiendeleza, niwaombe sana tuweze kuwapa support hawa watoto ili waweze kuendelea kujiandaa. Itakapofika Januari, basi nao waingie form 1 wakiwa wako fresh, wakiwa wana hamasa, lakini na ari na uwezo wa kuweza kuanza yale masomo. Lakini pia niombe sana kwa wazazi, bado tuna kazi. Tuna kazi ya kuwalea hawa ambao wamebaki shuleni. Bado ni watoto wetu. Mzazi ana jukumu kubwa sana na nafasi muhimu sana ya kuweza kushirikiana na serikali ili tuweze kuwasaidia watoto hawa waweze kutimiza malengo yao.
Upungufu wa madawati 62 kutokana na uandikishaji, uhamiaji na kuharibika. Tano, kukosekana kwa tanki la kuhifadhia maji kwa huduma ya vyoo. Sita, kutokuwepo kwa vyoo vya walimu na wageni wanaotembelea shule. Saba, shule ina tatizo la mipaka, sasa hatuna uhakika eneo la shule limeishia wapi. Nane, uhaba wa vifaa vya michezo kutokana na bajeti ndogo ya shule toka serikalini, mfano jezi za wavulana na wasichana, mipira, neti za volleyball, netball na handball. Nane, uhaba wa fedha za kutengeneza madawati 62 kwa kuwa tuna mbao.
Mandhari na mazingira ya shule yetu yanatakiwa yafanane na eneo ilipo. Kwa hiyo nitoe wito kwa kamati yangu ya shule, tushirikiane ili tuipeleke shule yetu mahali hapo. Lakini la pili, naendelea tena kuwasihi wazazi. Leo tunawaaga hawa 41, lakini wako wengi sana ambao wamebaki. Tuendelee kushirikiana na walimu ili kuona na hawa waliobaki wanafikia hapa walipofikia hawa 41. La tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya shule pamoja na timu yake ya walimu. Mmesikiliza historia ya wanaomaliza leo, wamesema walianza 43, wanamaliza 41. Hawa wawili sio kwamba walipotea, wamehama. Maana yake amepokea kamili, anatoa kamili. Hebu tumpongeze kwa kweli.
Swala la kimaadili ni jukumu letu sisi wote, walimu na wazazi. Sasa najua kwamba asilimia kubwa ya wazazi wengi wanakuwa wanatafuta kipato, wanaweza wasipate fursa hiyo ya kukaa na mtoto, lakini kwa kiasi kikubwa sana basi zingatia sana yule mtoto anaporudi nyumbani kwa wakati ambao unafaa, unaweza ukakaa naye pia ukapata na wewe jukumu la kufahamu ameenda shule, amefundishwa nini, ili kwamba ni katika kusaidiana. Sasa uwasaidie walimu wakiwa shule, wanafunzi kwa muda ule, lakini pia watoto wakiwa nyumbani kwa muda ule. Basi wazazi pia tuchukue jukumu hilo la kuwalea watoto kimaadili. Tunatambua sasa hivi nafikiri vyombo vingi vya habari hususan TV hata maredio, tunasikia taarifa mbalimbali, watoto wa kiume, watoto wa kike wanafanyiwa matendo ambayo sio mazuri. Sasa ni jukumu letu sisi sasa sote wazazi tusimamie hili swala ili angalau kwa namna moja au nyingine basi tuone sasa malezi ya watoto pia yapo kwa upande wetu sasa.
Haswa TV leo tupo katika mahafali ya shule ya msingi Utende. Nyuma yangu kama unavyoona wazazi na watu mbalimbali walioalikwa katika mahafali haya wamefika kwa kushiriki vizuri, na Haswa TV kwa vile ni wanajamii na tunashiriki katika jamii mambo mbalimbali. Utende shule ya msingi hawakushindwa kutualika na sisi tumefika. Tumeona mambo mbalimbali, burudani, kwaya, tenzi mbalimbali ambazo wanafunzi wameziimba kwa ajili tu ya Wanafunzi wao. Hivyo na mimi kwa upande wangu Haswa TV niwatakie heri na baraka wanafunzi ambao wameagwa leo, na Mungu awabariki, awajalie waanze salama katika kidato cha kwanza, wabariki wote wafaulu waende katika kidato cha kwanza. Lakini pia ni wasihi na mimi kwa siku hizi ambazo wapo nyumbani wajitahidi kujitunza, kwa sababu bado ni wanafunzi, hususan wasichana. Wakumbuke wasichana wanategemewa na wavulana wanategemewa, lakini wasichana ndio zaidi naweza kusema, kwa sababu familia bila mama haijawa familia. Hadija Waziri, Haswa TV, sina la ziada.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV. Haswa TV, matukio, siasa, burudani.